Heri ya sikukuu ya Muungano wa Tanzania, miaka 59 Tanganyika na Zanzibar zimeungana, tumefikia idadi ya miaka 59. Heri kwako mwanamichezo na Mtanzania ambaye umeshuhudia siku ya leo na vingi ambavyo unaendelea kufurahia. Pasina kusahau pia sisi Mpenja TV tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuletea taarifa za kimichezo kila itwapo leo. Pasina shaka una enjoy na kuburudika kile ambacho tunakuzalishia kila siku ambayo Mwenyezi Mungu anatubariki pumzi yake. Leo tunazungumza kuhusu rekodi ya Simba kunako michuano ya kimataifa. Kuna vingi unaona vinazungumza kwenye mitandao ya kijamii, vingi ambavyo vinakusumbua wewe kwa namna moja au nyingine. Tunataka hapa tukutoe kwa kasi kwa kile ambacho kinakutatiza. Mimi ni Hussein Mchomvu kubwa, nazungumza na Jemedari Said, the voice of the voiceless. Unamfahamu sana, tuna mengi ya kuliweka sawa hapa. Usiniache mpaka atakufika tamati. Nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean, pasi na kuwasahau K4S Security. Nyuma ya kamera yuko Albert Mringo, karibu tuzungumze. Jimmy, hali yako?
Poa.
Salama.
Fresh kabisa.
Kheri.
Alhamdulillah.
Sita zinaenda.
Sisi umri huu tena tunamwachia nani hilo jambo? Sisi tumeanza siku nyingi hiyo. Leo tunapiga ya 4. Kesho 5, kesho kutwa tunamaliza.
Sawa.
Usiniulize nilifungulia lini kwa sababu mimi mambo ya mwezi nilishaachana na ubabaishaji.
Sawa.
Habari kusema mpaka saa hizi watu wanaagiza darubini kutafuta mwezi. Mimi nishatoka.
Tuliona picha nyingi sana darubini, watu wanazoom hivi.
Huko mimi nishatoka. Mimi tangu tukorofishane nafikiri miaka ile bado Mzee Mwinyi alikuwa rais. Tulitangaziana mambo ya mwezi asubuhi bwana. Oh bwana, mwezi jana umeonekana si una nini na siku Bwana, unajua hii nchi na mambo mengi.
Asubuhi.
Alafu ni kwa shule ndo tunalazimishana Idi tena. Alafu siku zingine tumefunga ilikuwa 28, 29 na ni kwa sababu watu walikuwa washaanza kuona mwezi uko wapi. Mimi nikaachana hiyo habari kabisa. Nikasema huu ni ubabaishaji na haya ni mambo yanayotaka kutumia akili zaidi uliokuwa nayo.
Kabisa.
Kwa kutoka hapo nikakata shauri.
Sawa.
Mimi shehe na kwenda na
Sawa, tuache limekaa hivyo. Tuzungumze kuhusu rekodi ya Simba ambayo wengi wanatamani kufahamu. Jemedari, umekuwa unaandika sana kupitia mtandao wa Instagram kwenye official page yako, na wanamichezo wanasoma, wanamichezo wanaelewa, lakini kuna ambao bado inawatatiza kwa namna moja au nyingine. Tuanzie hapa. Simba ndio timu ya kwanza kucheza kufika hatua ya nusu finali kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Yes, sio mimi. Kwani ni mimi basi? Sio mimi shehe wangu. Unajua kuna kitu kinafanyika. Sasa wapo wanaoamini kwamba hao wanaopotosha wanafanya makusudi. Sawa? Kwamba oh, unajua huyu anafanya makusudi, anataka azungumziwe, si nini nini nini. Lakini yeye mwenyewe ashasema yeye hataki kuzungumziwa. Yaani yeye ni mkubwa kashakuwa. Hataki kuzungumziwa, atafuti kiki. Sawa, kwa maana hiyo basi anafanya akiwa anakosea. Sawa? Ukiwa unakosea aidha kwa kujua au kutokujua, wewe ni mpotoshaji. Sio? Na upotoshaji wowote unapokuwa unafanyika, mimi nilitegemea watu wa kwanza kabisa ambao niliwategemea kukemea au kutoa taarifa sahihi ingekuwa ni TFF, kwa kuwa kwao wao ni wanachama wa CAF. Sio? CAF faida itakayopata kutoka kwa wanachama wake au wajibu wa mwanachama wa CAF ni pamoja na kurekebisha kasoro kama hizi, kwa sababu kasoro zinapotokea, nyinyi vijana wa kileo mnatendi kuamini kinachozungumzwa, na hawa watu wamejitengeneza, wamekuwa big influencers, ni watu wana pelete pelete mingi inaletwa. Sasa watu wanatendi kuwaamini hawa watu, lakini anachoaminisha watu sio kitu sahihi, sio? Sasa anapotokea akazungumza mambo ambayo tena anataja na oh, watu wa umri wetu ko sisi hii ndio tuna iko hivi hivi. Sisi tuna umri tuliomzidi yeye au waliokuwa na umri sawa na yeye, wapo wanaoelewa na kufuatilia mambo. Kwa hiyo tunaamua sasa kurekebisha kwamba hapana, Simba iliwahi kufika nusu fainali ya Champions League. Kwa nini naita Champions League? Sawa. Mwaka 1955 ndio mwaka ambao ukienda kwenye ukitafuta kwenye historia ya Champions League ya Ulaya utakuta imeanzia 1955. Na katika msimu wa 55 na 56 bingwa alikuwa Real Madrid mpaka msimu wa 59 na 60. Yaani misimu mitano inaanzishwa Real Madrid ndio bingwa.
Amekuwa Real Madrid.
Sawa. Alikuwa bingwa kwenye shindano gani? Shindano lilikuwa linaitwa Klabu Bingwa ya Ulaya. Sawa. 1992 wakarekebisha wale wakaita Champions League. Bingwa wa kihistoria wa Champions League ya Ulaya ni Real Madrid. Mara sita amechukua ubingwa ikiwa inaitwa klabu bingwa ya Ulaya.
Na kabla ya kufika kwenye Champions League huko nyuma kulikuwa bingwa anapatikana kwa mtoano tu. Yaani wewe ukipangwa na huyu anatolewa, ukishinda anaenda kucheza na mwingine mpaka mnafika finali.
Hamna sijui makundi mechi ngapi?
Makundi yameanza 92. Ushanielewa vizuri?
Kuelewa.
Huko Afrika tulianza mwaka 64 sisi. Leo tuna miaka 59. Champions League ya Afrika ilianza 94, lakini 1997 ikafanywa marekebisho ikaitwa Champions League. Huku nako ilikuwa inaitwa Klabu Bingwa Afrika. Na bingwa alikuwa anapatikanaje? Kwa mtoano tu. Huyu anacheza na huyu, anacheza na huyu, anacheza na huyu, wale wanaocheza mnakutana, utapangiwa na huyu, utapangiwa na yule. Mwisho timu mbili zinabaki, mnacheza finali. Unanielewa?
Nakuelewa.
Bingwa huku wa kihistoria ni nani? Ni Al Ahly Cairo. Wamechukua mara 10. Mara mbili wamechukua ikiwa inaitwa Klabu Bingwa Afrika 82 83 kama sikosei. Sawa? Mara 8 wamechukua inaitwa Champions League, ambayo Champions League kwa tumeanza lini? Imeanza 98, 1998 baada ya marekebisho 1997. Na wakati huo tukaingia kwenye round robin na group stage kama Ulaya. Na nikuambie labda na watu wengine ambao walikuwa hawajui, Champions ya mashindano yalikuwa yanawekwa huku, yanaundwa huku kwetu Afrika, yalikuwa yanaakisi yale mashindano ya Ulaya.
Yaani kinachofanyika kule tunahamisha huku.
Kule na sisi tunahamisha huko huko. Klabu Bingwa Afrika ilikuwa na kule, si Winners Cup, yani unasema kombe la washindi, na lilikuwepo Ulaya, likaja CAF Cup, sawa, ambayo CAF Cup na Winners Cup ambayo tunasema ni kombe la washindi na kombe la CAF yaliunganishwa kwa pamoja mwaka 2003 kutengeneza kombe la shirikisho lililoanza 2004. Ili kombe la shirikisho linalozungumzwa leo ni muunganiko wa makombe mawili ya CAF, CAF Cup na Winners Cup. Ikaanza 2004. CAF Cup ilianza 1992. Sawa, ambao 93 Simba cheza finali. Sawa? Lakini kama sikosea 1975 Winners Cup ndio ilianza. 75 to 2002, to 2004, 92 to 2004 wakaunganisha. Somebody anakuja anasema hili ni kombe la Mashood Abiola, ni kombe tu kama la Kazumari Cup, wewe ni nani? Mchomvu Cup. Brother, hiyo sio sawa sawa. Sio?
Nakuelewa.
Hili ni kombe lilianzishwa na rais wa CAF Issa Hayatou 1992. Na ndio mwaka ambao tulisema mwaka wa mpira wa Afrika, ni mwaka ambao fainali za wakati ule sema kombe la mataifa huru Afrika. Sawa? Kabla yetu AFCON ilifanyika Ghana. Sawa? Ivory Coast akawa bingwa kama sikosei. Sawa? Ivory Coast alikuwa bingwa. Naweza kuwa nakosea sehemu ambayo mashindano yalifanyika, lakini Ivory Coast alikuwa bingwa. Na ndo kwa mara ya kwanza mashindano yale yalikuwa na timu 12. Huko nyuma zilikuwa timu 8. Sisi wakati tunacheza mwaka 80, magrupu mawili tu, timu 8, timu 4 4. Sawa? Pale zinacheza timu 12. Umeelewa? Makundi manne ya timu tatu tatu. Timu mbili zinapita. Zinaenda robo finali. Lakini ndio mwaka ambao pia walianzisha CAF Cup 92. Umeelewa? Mwaka ule mimi naongeza kitu kingine, mashindano yote, mashindano yale yalikuwa ya vilabu yalikuwa yanasimamiwa na CAF yalipewa majina. Mashood Abiola, Chief Mashood Abiola, alikuwa ni mfanyabiashara. Alikuwa pia ni wanasema mkurugenzi wa kwanza wa michezo wa Nigeria. Alikuwa ni influencer mkubwa. Huyu inasemekana CAF Cup iliitwa kwa jina lake kwa sababu za kibiashara. Lakini CAF knowingly waliamua kuyapa mashindano ya klabu bingwa jina la Kwame Nkrumah. Sawa? Rais wa Ghana. Lakini waliapa Winners Cup jina la Nelson Mandela.
Kwa hiyo yale ya CAF Cup kuitwa Mashood Abiola sio jambo la ajabu.
Yaani unajua watu hawa hawajui hivi vitu. Hawajui hivi vitu. Unazungumzia Simba ilienda kushiriki sio kwa washindi wangapi wangapi wangapi. 92 Simba ilikuwa bingwa Eastern Central. Hapa Tanzania mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ya vilabu yalifanyika Zanzibar, finali Simba na Yanga. Sawa? Penalty 11 siku 10 na ngapi Mwakalebela anakosa. Bingwa Simba. Kwa alikwenda kule pia akiwa bingwa Afrika Mashariki. Wakati huo tulikuwa tunaita Challenge Cup na no? Kitu kama Ya, si ilikuwa kuna jina la zamani lilikuwa lipo kabla hajabadilishwa na kuitwa Kagame Cup. Inaitwa Kagame Cup kwa sababu gani? Rais Kagame anatoa pesa.
Okay.
Kwa hiyo ni naming right. Kama leo tunavyoita Azam Sports Federations Cup.
Sababu inadhaminiwa?
Lakini kombe la FA.
Ndio.
Upo hapo?
Nakuelewa.
Turudi kwa Simba. Kule ulikokuwa umesema kwamba Simba yes, 1974, 1974. Baada ya 73 Simba kuwa bingwa, wanacheza klabu bingwa Afrika 74. Sawa? Wakicheza robo finali wanacheza na Accra Hearts of Oak. Mechi ya kwanza inachezwa Accra, Simba wanashinda 2-1. Mechi ya pili kuja kucheza Dar es Salaam suluhu. Mechi ya nusu finali 74 Simba inakwenda kucheza, inacheza Dar es Salaam na timu inaitwa Ghazl El Mahalla. Watu wanapenda kuita hii timu Mehla El Kubra. Mehla El Kubra ni mji ambao uko Misri, ndio timu inakotokea. Unanielewa?
Nakuelewa.
Mechi ya hapa Simba kashinda, mechi ya kule Mehla, Ghazl Mahalla wameshinda bao 1-0, Simba wakafungwa kwa penalti 3-0. Sasa mtu leo anaposema kwamba hiyo ilikuwa haitwi Champions League, kwani leo Madrid amechukua vikombe vingapi vya Champions League?
14.
6 amechukua ikiitwa klabu bingwa Ulaya. Wanafuta vile?
Vinajumlishwa vyote kwa pamoja.
Leo bingwa wa kihistoria wa Champions League ya Afrika ni Al Ahly. Viwili alichukua ikiitwa klabu bingwa ya Afrika, vinafutwa. So hakuna namna utakaporekebisha shindano lako haufuti record zilizopita. Washindi, si mfungaji bora alikuwa kwenye mashindano haya kati yanaanza zilikuwa timu 4 si 6, inabaki kama ilivyo. Ndio maana hata ukisoma kwenye historia utakuta Champions League ilianza 1900 ya Ulaya. Sawa, 55 watakuandikia rebranded 1992.
Okay.
CAF hivyo hivyo 1964 rebranded 1997. Iko pale. So shida yako wewe ni kwenda ukasoma ukaelewa hivi vitu ukaja ukavizungumza kama vinavyopaswa kuwa. Inawezekana sasa watu wanaona kama jamaa, mbona unatumia nguvu kubwa? No, no, no. Kama wewe ni mvivu na unapotosha watu, tunaamua kukufundisha sasa, tunakupa shule kwamba hiki kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi. Kwa hiyo hii haifutiki kwamba Simba waliwahi kucheza nusu fainali, haifutiki.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo ndio tunawaambia na vijana kwamba msipotoshwe. Ukweli ni huu hapa. Kwa hiyo tunawaacha Simba wakibaki na historia yao ya kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, na kama ambavyo comeback ya nguvu unaweza kusema ya kibabe kwenye Champions League inabaki kuwa ile ambayo Simba walifungwa nyumbani na Mufulira Wanderers mabao 4, wakaenda kushinda ugenini Independence Stadium Zambia Lusaka mabao 5.
Ndio record, ndio comeback kubwa.
Ndio. Sasa hivi vitu watu wanataka hivi tutumia nguvu ya nini? Siku wote mfunga mtu magoli 3 ugenini unasema sasa hii ndo comeback. Ya bwana. Simba kashinda magoli 5 ugenini. Kila mtu aamini, mpaka rais wa Zambia mwenyewe KK alikwenda, Kenneth Kaunda anasema hawa ndio mliowafunga 4 nyinyi, anasema hawa kwao walikuwa wepesi. Kwao kwa wepesi vipi? Unanielewa? Kwa hiyo bana tuweke hivyo.
Nakuelewa Jemedari.
Tuishi humo kwamba bana Simba ishawahi kucheza klabu bingwa Afrika nusu finali.
Sawa. Kuna kitu cha kuweka sawa hapa. 1974 ndio mwaka ambao Simba alicheza hatua ya nusu finali ya klabu bingwa Afrika. Kwa kuweka kumbukumbu vizuri, kama unakumbuka, utajie baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi hicho ili mwanamichezo ambaye anakusikiliza sasa apate kung'amua zaidi, na kama itampendeza zaidi, kama asipotosheka na hichi ambacho unazungumza wewe, ifike mahala basi awatafute wahusika ambao walicheza. Wengi kwa kizazi chetu hatuwafahamu.
Wazee tivo. Wazee sawa. Kwa mfano mimi nikikutajia 74 alikuwepo Mtemi Ramadhani. Ambaye kwa nini namtaja Mtemi Ramadhani? Ni public figure ambaye amewahi kuhudumu TFF ya Mzee Tenga. Sawa? National team, former national team player, amehudumu akiwa na Mzee Tenga kwenye national team. Sawa? Yuko Dodoma tu hapo. Anaishi Dodoma sasa hivi. Anaishi hapa hapa Dar es Salaam. Anaishi Dodoma hapo makao makuu ya nchi. Hata namba yake ukitaka nitakupa bwana, mpigie sasa, atakutajia walikuwa na nani kwenye timu yao.
Okay. Sawa.
Sawa, wakiweza kutajia wakati wa kina Mambo Sasa, wakina Mzee Mahadhi walikuwepo kwenye timu. Sawa.
Nakuelewa vizuri.
Na watu wengine ambao wewe nikikupa namba utawatafuta. Mzee Mahadhi najua almarhumu babake waziri sio mjua Waziri Mahadhi.
Asumani Mambo Sasa nafikiri sijui naye alifariki. Unaona? Kwa hiyo sidhani kama Pazi alikuwepo. Sina hakika.
Sawa.
Lakini mzee Pazi na yupo, yu hai.
Sawa. Nimekuelewa uzuri. Kwenye upande wa shirikisho kuna rekodi ambayo inazungumzwa kwa hivi karibuni. Nimekuhamisha kidogo lakini sio mbaya. Tuzungumze na hili. Imewahi kutokea Tanzania timu kushinda goli ama kupata ushindi kwenye hatua ya robo finali ugenini kwa michuano yote ya kimataifa?
Hey, simekutajia hapa Simba wamewashinda Accra Hearts of Oak ugenini mabao 2-1, tena klabu bingwa 2-1, robo finali, nusu finali zinakuja kutolewa na Ghazl El Mahalla, wakushinda hapa goli moja, wakaenda kufungwa Mehra Al Kubra goli moja, wakaingia kwenye penalty shootouts wakafungwa kwa penalty 3-0.
Ilikuwa robo finali.
Mechi ya robo finali wamecheza na Hearts of Oak ya Accra, Ghana. Wakicheza kule Ghana, Accra, Simba walishinda 2-1. Dar es Salaam wakafungwa, wakatoka suluhu. Suluhu maana yake ni bila bila. What is new?
Kilichofanyika Nigeria sio kwa mara ya kwanza kukishuhudia.
Kwa maana ya kwenye vilabu, mashindano ya vilabu barani Afrika sio mara ya kwanza. Ni marudio. Kitu cha kwanza ni kwamba Yanga wameshinda 2-0. Sio? Kitu cha kwanza ambacho Young Africa wameweka rekodi yao ni kwamba wameshinda kwenye shindano la Confederations, kombe la shirikisho. Hakuna timu nyingine iliyowahi kushinda kwenye kombe la shirikisho robo finali.
Ndio rekodi yao hiyo.
Yes, lakini hata wakiingia nusu finali ya kombe la shirikisho watabaki na rekodi ya kwamba wao ndio walioingia kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza nusu finali kuliko timu nyingine. Lakini kwa maana ya mashindano ya vilabu, Simba alishapita huko. Simba wameweka rekodi kubwa kwenye nchi hii. Naamini ni watu wa twende tu kwenye rekodi hata mashindano haya ya kimataifa tulikuwa tunafanya hapa mara Hedex, si unakutanisha na timu za wapi na wapi, ukifika hapo Simba na anaibuka kinara. Mpaka leo Eastern Central Simba ndo kinara. Afrika, mashindano ya Afrika Mashariki na Kati, klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati tulikuwa tunaita. Sawa?
Kweli?
Ndo baadaye ikawa inaitwa Kagame Cup.
Sawa.
Simba ndo kinara huko.
Sawa.
Kwa hiyo hii vitu unajua mimi, unajua sasa watu wengine wanasema ah, huyu Simba. Mimi bwana wala siko huko. Mimi nataka kila kitu kikae sawa sawa.
Haidhuru hiyo. Haidhuru kwa namna ambavyo unawaeleza wana michezo, unawaambia namna ambavyo hali ilivyokuwa, haikubackfire kwamba watu kwambia labda ni shabiki wa Simba nini. Haidhuru.
Sasa inapunguza nini?
Okay.
Inapunguza nini? Yani kwangu mimi wewe ukiniambia huyu Simba, huyu Yanga, sijui huyu sijui nini nini, inanipunguzia nini? Mimi kwenye mpira wa nchi nataka kuitwa Simba au Yanga au niitwe nani, sijui inanisaidia nini? Ndio maana mimi nakataaga, wanzio wananiulizaga, oh tufanye sijui si one on one, si tuzungumze maisha yako ya mpira, si nini, yanasaidia nini? Mimi nazungumza vitu ambavyo vina interest kubwa, vina interest ya kitaifa. Unajua upotoshaji huu, nyinyi vijana mtabeba hiyo kitu. Mtakwenda nayo kwamba bwana huyu anachozungumza fulani ndio sahihi, watu watakwenda wanafanya reference. Fulani kasema iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hapana. Sio kweli, hili ni jambo la kurekebisha. Ndio maana mimi nashangaa kusema ukweli. Nashangaa sana napoona TFF wanakaa kimya. Wanapaswa kutolea ufafanuzi. Mimi sisemi wamshtaki mtu wote kwa sababu hakuna sababu ya kushtaki. Isipokuwa watoe ufafanuzi wao kwa kuwa kwao ndo chombo kinachosimamia mpira, kina wao wana nasaba na CAF kwa sababu ndo wanachama wa CAF, wanapaswa kutoka kama kwenye idara ya mashindano ndo kazi yake, si ndo unajua mashindano, unajua thamani ya mashindano, wewe unachukua shindano ambalo si tulipeleka rais wakati ule Mzee Mwinyi mwaka 93 ndo alikuwa mgeni rasmi pale. Tuna Simba inapigwa goli 2-0 na kwa anaitwa nani? Bolizozo Jean. Alikuwa na mtu anaitwa Seku Bamba. Anageuzwa Rashid Abdalla kama chapati pale uwanja wa Taifa. Mgeni rasmi Mzee Mwinyi, rais wa nchi. Sawa?
Kweli.
Sasa kumbe tulipeleka rais kwenye shindano ambalo ni la mtu tu, yani kaanzisha zake mtaani afu likapelekwa CAF. Ah bwana. Lazima tuambiane vitu vya kweli bwana. Mtu kakaa huko mtaani kaanzisha, alafu CAF ni wajinga kiasi gani? Yaani sawa sawa wewe mimi na wewe tuanzishe shindano letu, alafu TFF wali accommodate ambalo hata hawalijui wala hawana mpango nalo, na walikuwa linaitwa na wakaita na timu za mkoani za wapi zicheze shindano hilo kweli? Huyo mtu ana akili sawa sawa? Na watu wanatendi kuamini upuuzi huo. Kwa sababu watu lazima waambiwe ukweli shehe. Hakuna namna nyingine yoyote. Mimi nitasema kwa sababu ndo tiba. Mwiba unatokea pale ulipo Hata kama inauma inabidi utoke tu.
Ulipoingilia pale pale.
Sasa tutafanyaje? Tutapeleka kwa ndani kule. Sio sikuume zaidi. Tutafuta pale pale, utakuwa unauma lakini tutatoa.
Unatoa.
Na mama yangu mimi marehemu alikuwa ananiambia bana, sindano inauma lakini ndio tiba.
Ndio, sindano ina dawa, unachomwa.
Tushasoma sindano sasa bana, hapa baba tena umemaliza. Lakini sindano kuchoma kwake ni vita. Wakati ule niko mdogo ni vita kweli kweli. Lakini
Unaitwa na majirani wakushike nini?
vurugu, lakini bwana mwisho wa siku unachoma na kwambia mzee, hii ndo tiba. Kwa hiyo hata kama mtu atachukia, sio utafanyaje, lakini ndo dawa. Tunapea na ukweli na wala sio kwa nia mbaya wala sio atu sasa jamaa mbona tumia nguvu nyingi sio, no, tutaka kuelekezana.
Watu waelewe.
Hii ni mijadala ambayo inajenga of course, kwa sababu inawezekana mtu amepitiwa, inawezekana mtu hajui hichi anachokizungumza, amesahau. Inawezekana ameamua tu, unajua sisi ni binadamu, kila mtu ana madhaifu yake. Kaamka zake huko akaamua leo ngoja niupotoshe umma. Sababu anazo mwenyewe tu.
Sawa. Jemedari, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimejifunza kile ambacho nilikuwa nataka kusikia kwa ukubwa kweli kweli, na pia ni jambo zuri kuwaelewesha vijana namna ambavyo hali ilivyokuwa kipindi ambacho sisi hatujaanza kutazama mpira.
Kwa kweli. Yaani unajua msikurupuke. Unajua sometimes mtu anaweka kitu na wewe ukavamia tu kujibu. Pa, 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 pa. Kwa mfano unajua kwenye ile kombe, nikupe mfano mwingine ambao mimi sikuupenda. Ni kwamba kusema ile kombe unajua vilabu vya Kiarabu walilikataa lile. Mshindi wa kihistoria wa CAF Cup mpaka linaondoshwa mwaka 2003. Mshindi wa kihistoria ni JS Kabylie ya Algeria. Algeria sio nchi ya Kiarabu.
Kiarabu.
Mshindi wa mwisho mwaka 2003 Raja Casablanca inatoka Morocco. Sio nchi ya Kiarabu. Simba nusu fainali kabla ya kucheza fainali na Sela Abidjan, Simba nusu fainali ilicheza na USM El Harrach ya Algeria. Sio nchi ya Kiarabu hiyo.
Kiarabu.
Sasa mtu amekaa zake anasema nchi za Kiarabu iligomea ile. Iligomea wapi? Bingwa wa kihistoria ni JS Kabylie. JS Kabylie juzi wamecheza Champions League quarter final na nani? Na Esperance de Tunis wamefungwa nyumbani. Pale Algiers wanapocheza Algeria ndio wanapotokea. Si ndio nchi za Kiarabu? Nchi za Kiarabu huku kwetu kwenye nchi za North Africa, Misri, Algeria, Morocco, Tunisia.
Okay.
Ndio nchi za Kiarabu huku kwetu. Hapa Sudan na wenyewe wajitaga nchi ya Kiarabu hapa. Unaelewa? Lakini kule North Africa hizi ndio nchi za Kiarabu.
Libya pia si.
Yes, na Libya nchi tano Afrika Kaskazini na Libya. Upo hapo? Hizi ndio nchi za Kiarabu. Imeshiriki hayo mashindano na bingwa wa kihistoria anatoka kwenye nchi ya Kiarabu, bingwa wa mwisho kabla shindano halijafa ametoka kwenye nchi ya Kiarabu. Waarabu gani sasa waligomea? Hizo facts tu zinaonyesha huyu mtu anayezungumza aidha hajui, sawa, au ameamua kupotosha.
Sawa.
Sasa kama hajui ndo tunamtengenezea kwamba bwana hapana, iko 1 2 3 4. Kama ameamua kupotosha, wale wanaotaka kupotoshwa sisi tunawarudisha njiani kwamba msiende huko, njia ni hii. Ndo kazi yetu, tunatengeneza mijadala tu. So if you take it personal, that's you.
Nikushukuru sana Jemedari kwa wakati wako, nimejifunza. Mwanamichezo popote ulipo na nje mpaka Tanzania, matumaini kwamba utakuwa umejifunza pia kama jinsi ambavyo mimi Diego nimejifunza kile ambacho tumezungumza hapa na Bin Kazumari, the voice of the voiceless. Tuna mengi ambayo tumeyazungumza tangu tumeanza mpaka hivi kufika tamati. Nikushukuru sana kwa wakati wako na kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.